Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Yanga wameshaanza vurugu zao bwana, wanakuambia ukiinama nchale, ukiinuka nchale. Ndivyo ambavyo wana Yanga wanakuambia hivyo, baada ya timu yao ya usajili kuingia mwituni na kusaka striker mwingine. Ikumbukwe bado la Dube lipo pale pale na Yanga inasemekana imemalizana naye, lakini taarifa pia zinazungumza na kwenda mbali zaidi kwamba klabu ya Yanga imeongeza striker mwingine. Alishawahi kucheza Tanzania, ana uwezo mkubwa na mkataba wake unazungumza vipi akijiunga tena na Yanga. David Pasco atakwenda kutupa A to Z juu ya mchezaji huyo ambaye anazungumzwa kweli kweli mitaa ya Twiga na Jangwani. Mzee wa FRIJI BOVU David Pasco.
Ebana, kuna vitu vinachekesha kwenye hii dunia.
Ndio.
Yaani wewe unasema wa nini alafu mwingine anasema watampata lini na saa ngapi?
Mwenzio anasema watampata lini? Mambo mazito haya.
Hivi vitu vinashangaza sana.
Yeah.
Alafu ni makosa yalifanyika bila wao kujua.
Yeah.
Unapomwacha mchezaji umepewa kwa mkopo, alafu ukamrudisha kwenye klabu yake, klabu yake ikampeleka pia kwa mkopo Al Ahli Tripoli ya pale Libya, na kule tayari ameshachukua taji la Super Cup. Mwamba ameshapiga mechi tano, ameshafunga goli zake tatu, ameshanyanyua makwapa kule. Yan Othos Baleke, jini hilo.
Okay.
Sasa kumbuka Yanga na Kongo wana ukaribu mkubwa mno, wana undugu wao ni mkubwa.
Very sure.
Sasa kumpata mchezaji yote kutoka Kongo kwa Yanga ni rahisi sana. Yanga walikuwa wanamezea mate muda mrefu.
Yeah.
Yan Othos Baleke wanaamini ni clinical finisher, top striker. Lakini kuna baadhi tu ya vitu Simba Baleke alikuwa anavikosa kama matunzo, lakini pia kumpa mchezaji pengine wakati mzuri hata akiathirika kisaikolojia, namna kukaa na wachezaji karibu, Simba walikosa. Wanafahamu kwa nini Baleke alikuwa afungi. Wanafahamu akienda Vic Town Baleke atakuwa miongoni mwa majini wa kupachika magoli kama Haaland tu. So to me nimesikia hizo habari nikasema ehe, kwa sababu tpmazembe sasa hivi wale wanampeleka mchezaji Baleke kwa mkopo kwa sababu wanaamini kwenye kosi yao bado wachezaji ni wengi ambao wanacheza nafasi hiyo. Lakini Baleke still bado ana prove watu wrong kwamba yeye amepelekwa kwa mkopo lakini Mwamba anafunga magoli kweli kweli. Sasa klabu ambayo inapewa priority kumchukua mazima ni Yanga, sio tu kwa mkopo. Sasa hivi watapewa kwa mkopo lakini kwa kipengele cha kumchukua mazima.
Okay.
Sababu kule pia amepelekwa kwa mkopo. Sasa Mazembe na Yanga, Mazembe na timu za Tanzania au Kongo na timu za Tanzania ni issue, ni kama pete, kama samaki na maji, kama mguu na ndala, sio?
Kama pete na kidole. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni dili nzuri sana na Baleke ni miongoni mwa mastriker bora sana, hasa akipatiwa watu ambao wanamlisha vizuri. Na ukiangalia Yanga sasa kuna hao wapishi.
Okay.
Kuna hiyo Azizi, Pacome, kuna huyo Max, alafu kuna huyo Aucho, kuna huyo Muda,
Yeah, kuna kina Aziz Ki, kuna Pacome. Kuna Mudathiri haya, kuna kina Shwaboy pale.
kuna Shua, kina Mkude wanacheza.
Na siku hizi kina Mkude nao wanapata namba hatari.
Kwa hiyo unaona kabisa anaenda kuika upya. Ameondoka Simba Yan Baleke akiwa na goli 8, ndio top striker na ndio top scorer wa Simba kwa sasa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi bado hawajamfikia.
Hayupo lakini kivuli chake kinatamba.
Hayupo, lakini kivuli chake kinatamba. Kwa hiyo unaangalia unagundua kwamba Yan Othos Baleke Simba walimwacha kwa makosa, wakamrudisha kwao kule Kongo kwa makosa, lakini sasa anarudi tena Tanzania na anaenda kucheza dhidi ya watani wake ambao ni Young Africans. Kwa hiyo una Yan Baleke, una Aziz Ki, una Pacome, una Max, alafu una Dube.
Okay. Una Pacome.
Sasa ni wewe tu kocha kuchagua aanze Baleke au aanze Dube.
Okay.
Au kama utaanza na double striker alafu mmoja kati ya Max atapumzika.
Yeah.
Sababu kocha anaweza akaamua wakacheza wote pop, alafu Max akapumzika.
Ndio.
Au mmoja akaanza first half, mwingine akacheza second half na wakafanikiwa.
Second half, okay.
Sasa
Ndio.
wataalamu wa soka wanasema timu kubwa siku zote inamiliki wachezaji wakubwa,
Wakubwa, very sure.
si ndio?
Yeah.
Timu kubwa inamiliki wachezaji wakubwa, ndio Young Africans sasa hivi wanamiliki wachezaji wakubwa top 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 top.
Wachezaji wakubwa. Okay.
Yan Othos Baleke tumia hajafeli Simba, ila kilichomfelisha ni mfumo wa aina ya uchezaji na pia na namna ambavyo viwango vya wachezaji wa Simba asilimia kubwa vyote vimedorora.
Okay.
Hauwezi timu yako nzima ikawa viwango vya wachezaji viko average vimeshuka, alafu wewe peke yako eti ndio ukapull up ukaweza kuonyesha. Huwezi, kwa sababu unataka kukimbia kilomita labda let's say kilomita 50 ndani ya uwanja, alafu wachezaji ambao wanakusupport wewe, supportive player, wale wanakimbia labda 5% au 10% au kilomita 10. Ina maana hauwezi ukafika katika hiyo sehemu ambako unataka kufika.
Ndio.
So to me Baleke factors tofauti tofauti zimempelekea asifunge pale magoli pale Simba, lakini to me akienda Yanga anaenda kufunga magoli mengi. Unaweza ukashangaa ndo top scorer tena, kwa sababu Mamba analijua goli kweli kweli. Kaondoka Simba, mechi ngapi Simba amecheza? Ni nyingi. Lakini imagine mpaka sasa hivi Simba hawana striker ambaye amefikia idadi ya magoli ya Yan Othos Baleke.
Okay.
Wana wachezaji wangapi pale?
Wachezaji wengi. Kwa hiyo
Yeah, kina Jobe, kina Koblan
ni dili zuri. Yaani ni dili Yanga wanaokota nini kwenye dodo kwenye mwarobaini.
wanakota dodo kwenye mwarobaini. Ndio. Bwana, ni hatari kweli kweli, na ni David Pasco huyo mzee wa FRIJI BOVU amepata kuzungumza mengi kweli kweli juu ya sajili ambayo inazungumzwa kudondoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Ikumbukwe Yanga wamefanikiwa kumbakisha Stefano Aziz Ki, lakini kwa makubaliano mazuri kweli kweli ya kupatiwa mastraika ambao wanaweza wakaipeleka timu yao kwenye nchi ya ahadi. Ni miongoni mwa mastraika ambao wanatarajiwa kudondoka pale na kuipeleka timu yao kwenye nchi ya ahadi. Ni Prince Mpumelelo Dube, lakini naye Jean Othos Baleke. Kwa Baleke bwana, Friji Bovu amemaliza, amesema atakuja kama mchezaji wa mkopo na mkopo wake utasoma mwaka mmoja, lakini ukiwa na masharti ya yeye kubaki mazima kwenye timu ya Yanga. David Pasco, umezungumza mengi kweli kweli, lakini wachezaji kuna wakati wanaendana na mifumo.
Ndio.
Hapo umezungumza, umesema mfumo wa Simba ndio kama vile ulimkataa Baleke, au hususan alipokuja kocha Benchikha. Neno vizuri. Ukimtazama mwalimu Gamondi, falsafa zake na Yanga jinsi inavyocheza, Baleke anaweza akawa kweli ni mtu sahihi, ama ndio ile ni kwa sababu alikuwa kwa watani lazima na sisi tumchukue tuje kumtumia?
Tena kwa Yanga anaweza akacheza vizuri sana.
Kwa nini?
Kwa sababu hana pressure yoyote. Sababu Young Africans hamna striker ambaye ni mkubwa kuliko Jean Othos Baleke.
Okay.
Lakini pia Yanga hawana striker ambaye Baleke anaweza akasema akienda pale anaenda kushindana namba. Anaenda pale na kuchukua namba yake moja kwa moja. Kwa sababu anamkuta Kennedy Musonda ambaye sio namba 9 pase. Yule anapenda kutokea pembeni.
Akiwa anatokea pembeni anakuwa wa moto kweli kweli.
Anakuwa wa moto vizuri.
Ndio.
Sasa wana Clement Mzize ndo anaosalia na Joseph Guede.
Okay.
Sasa akiangalia kuna Joseph, bwana Yosefu
Joseph anakuja, David Pasco anarejea kwenye kiwango bora kweli kweli.
sawa, anaangalia pale, akiangalia anaona kuna bwana Yosefu, alafu kuna bwana Mzize Walid anayotakiwa Watford. Sasa anaangalia, mimi naona sasa namba yake iko pale kwa sababu Young Africans wana wapishi wengi.
Yeah, very sure.
Baleke ukimwekea mpira pale kwenye box hakuachi.
Ni kweli.
Yaani akisubiria tu pale, si unamwekea mpira pale umdondoshie shimoni, anakuweka. Na mfumo wa Gamondi, namna ambavyo wachezaji wanacheza kwa relax, total football, pasi nyingi, possessing, wanapossess sana. Unaona kabisa Baleke anaenda kufunga magoli mengi na wala hataenda kuchoka au hataenda kukaa bench. Kwanza hataenda kuanza kupambania namba, anaenda kuchukua namba yake.
Ndio.
Yes.
Kati yake yeye Baleke na Dube, kama madili yote yakitimia, wote wana wachezaji wazuri eh?
Sana sana, na ndo maana nakwambia lazima una wigo mpana kama unahitaji kuwin African title. Hauwezi ukachukua ligi ya mabingwa barani Afrika ukafika hatua ya finali au nusu finali ukawa hauna aina ya wachezaji kama kina Jean Baleke, kina Prince Dube, kina Aziz Ki. Ukiwa na wachezaji kama hao unaweza ukacompete na klabu yoyote, sio Mamelodi, sio Ahly, sio Esperance, sio Mimosas, sijui sio kina Petro Atletico, sio kina TP. Yaani wewe utakuwa unapepea kwa sababu kwanza anayetoka na anaanzia bench. Yaani anaanza na anatokea bench, viwango havijatofautiana.
Viwango vyao havijatofautiana.
Ndivyo ambavyo watu wanafanikiwa kwenye maisha.
Very sure. Ndio.
Huwezi kila siku mkawa mna watu average alafu mkahitaji eti kwenda kwenye nchi ya ahadi ya mtoboi.
Ndio. Bwana David Pasco mzee wa FRIJI BOVU, mimi nikushukuru sana. Kaendelee na shughuli zako za kilimo.
Asante kalime bwana.
Nimesikia siku hizi unalima.
Nalima Kibaha pale.
Bwana ni hatari kweli kweli, lakini wakati tunazungumza na David Pasco, wacha niwape sifa nzuri kweli kweli. Jaba Solutions International Trade, hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao ili uweze kusafirisha mzigo wako ufike kwa haraka, lakini pia usalama wa mzigo wako ni kwa 100%. Tumie Jaba Solutions International Trade kwa kusafirisha mzigo ofisini ama nyumbani kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini taarifa kubwa pia ni Tan Nice, ni kampuni ya kuzalisha na kusambaza mapultebo ya kisasa, wanapatikana maeneo ya Hostel Ubungo hiyo. Basi fika ofisini kwao ili uweze kupata pool nzuri ya kisasa na ofisi yako ionekane nzuri. Lakini Ola ni wazalishaji na wasambazaji wa sabuni bora za maji, zinatumika majumbani, zinatumika maofisini na sehemu kadha wa kadha. Matumizi yake ni kufulia nguo, kuoshea mwili wako, lakini pia kudekia. Zina harufu nzuri na kuacha wewe ubaki kuwa nadhifu kweli kweli. Ola inaua na kuondoa bakteria pia. Furahia maisha na pesa, cheza iliweze kushinda kuanzia 100,000 mpaka shilingi milioni 1. Watu wanashinda na watu wanaenjoy kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Tulikuwa na David Pasco mzee wa FRIJI BOVU. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika maasalam.